Sadakta kabisa. Karibu tena kwenye mwendelezo wa habari zetu kutoka hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu kwamba upo salama. Kuna kanda ambayo imeweza kuleak na inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwa mwendo wa kasi mno, kanda ambayo inamuhusisha waziri mmoja kwenye serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto. Waziri huyu akitoa vitisho kali, vitisho vya maisha kuelekea kwa kijana mmoja ambaye aliweza kumpost kwenye mitandao ya kijamii. Huyu waziri ambaye mtazamaji wangu ninazungumzia ni waziri wa mambo ya defense, yaani waziri wa mambo ya usalama. Unanielewa mtazamaji wangu, Bwana Aden Duale. Unanielewa? Bwana Aden Duale kwenye kanda ambayo ameweza kunaswa, kuna jamaa mmoja ambaye aliweza kumuonya kwamba Bwana Aden Duale, you are corrupt kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa huyu kitu ambacho aliweza kufanyiwa hatujui jinsi ambavyo serikali ilimpata ikaweza kumkamata kipindi ambapo waliweza kumkamata wakamfunga na kisha wakamfikisha mbele ya waziri wa defense Bwana Aden Duale. Na kipindi ambapo huyu jamaa aliweza kufikishwa mbele ya Aden Duale, utashangaa maneno ambayo aliweza kuyapokea mpaka wewe unauliza, huyu sasa ndio kiongozi mwenye ako kwenye wadhifa kubwa kubwa serikalini ama nyadhifa mbalimbali serikalini, viongozi ambao wanafaa kuact kama an example kuelekea kwa wananchi, ili wananchi waweze kufuata nini? Waweze kufuata zile tabia zao, yani waweze kuiga mfano. Jamaa huyu baada ya kuweza kukamatwa kufikishwa mbele ya Aden Duale, aliweza kuambiwa kwamba atanyolewa, aliweza kukazwa, aliweza kutusiwa. Exposing, and this one exposes viongozi ambao tuko na wao hapa nchini kwenye nyadhifa mbalimbali. Unajua hata huyu mjamaa mwenye aliweza kukamatwa, by the way, alikuwa ameogopa kwa sababu it's the same way. Kuna huyu blogger kutoka upande wa Meru County mwenye alikuwa anaitwa Sniper. Mnakumbuka kwamba na yeye aliweza kukamatwa, alidanganywa, sijui alikuwa anaenda kupewa contract fulani, akakamatwa, akauliwa. So hata huyu mjamaa aliweza kuwekewa pressure mpaka akaweza kuconfess. Anyway, pata hiyo kanda.
The police. Hii nywele tutakunyoa. Unamsikia? I will shave you in public.
Ma ninkan u kulula shaxarabta ku samee.
Wewe unajua historia, kwanza nikuulize, unajua historia ya familia Duale?
Ruuxa mnaafiq waaye. Kabisa.
Unajua sisi?
Kabisa.
Si unatujua sisi?
Kabisa.
Tutakunyoa na tutakutia kisu.
Firmin brother.
I have no confidence in the OCPD, the CIO, OCS. No, angalia hawa.
Sawa sawa. Kwa mbele yenu. Mimi ndugu yangu kuna vile tu anaona nimemkosea. Na inaweza kuwa kama nimemkosea.
Ati inaweza kuwa?
Sasa hiyo sikubali.
Angalia, ati inaweza kuwa.
Mimi ngoja, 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 nyamaza.
Hapana vile amesema.
Sitaki hiyo. Nilikwambia sitakuja hapa kesi, hapa ni kwa Sikiza kitu ya kwanza.
Naomba.
Umekosa, umesikia kutoka kwa mdomo wake na ulisikia mchana nikipiga simu kabla nikuweke sel. Mimi natimiza ile kitu nafanya, and that's how I work.
Kweli. Yeah.
Akasema nikuje na wewe wapi?
Hapa.
Sema ulikosa. Kama ukukosa sema ukukosa, kama ukukosa sema ukukosa, tufanye kesi.
Mimi
We kama unaomba msamaha unasema mheshimiwa, nilifanya hivi na kwa sababu ya hili na hili sitarudia.
sawa. Sawa.
Sababu hatutaki kitu ya kurudia kesho.
Sawa sawa.
Na ni vizuri useme
Sawa.
Kila mtu anajua kama amekosea.
why do you do that?
Sawa basi.
Yeye yenyewe anajua.
Acha ni basi mheshimiwa, kweli mimi nimeingia live Facebook na huwa nimekukosea.
Hadi wewe umekosea, sema umekosea.
Ndugu, nakuomba mimi ni brother yako, usione timu kosa, Mbele nilikuwa nimefanya na wewe kazi, mimi ni binadamu, naweza kuwa na weakness, naomba kwako nisamehe tafadhali.
No, utawachana na mimi.
Tawachana na wewe.
Utawachana na mimi.
Nitawachana na wewe.
Kwa sababu usipoachana na mimi au Nitadili na wewe.
Najua utaniwacha.
You can go to Corona and fuck him. My friend, go fuck yourself.
Bro, Sorry.
Kwenda kwa Corona na Maria Hussein.
Sorry bro.
No, go to Maria Hussein, fuck her.
Karibu tuweze kusonga mbele. Nadhani kwamba umeweza kupata taswira kamili jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Hao ni viongozi ambao tuko na wao hapa nchini. Lakini kabla hatujaweza kuzungumza ama hatujaweza kuendelea mbele na mazungumzo haya, ni maombi yangu kwamba iwapo wewe ni mgeni mtazamaji wangu na kama haujaweza kujiunga nasi, piga subscription, like video, bonyeza kengele and turn on notification bell kwa lugha ya Kimombo. Alafu ukishafanya hivyo, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia hewani. Vile vile mtazamaji wangu, kama unaweza kutusaidia sapoti ambayo unaweza ukatupea ni kuweza kushare kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3. Karibu tuweze kusonga mbele. Just imagine sasa, hao ni viongozi ambao wameweza kuaminika na kupewa nyadhifa kwenye serikali. Unajua, acha nikwambie, mtu ambaye anaitwa waziri ni msaidizi wa kiongozi wa taifa, msaidizi wa William Ruto ambaye ni rais na msaidizi wa Rigathi Gachagua ambao ni viongozi wakuu serikalini. So they speak on behalf of the government. Now see, they are speaking on behalf of the government, they are acting on behalf of the government. Hata hatujui kama huyu jamaa yuko hai, kwa sababu alikuwa anatishiwa mpaka anatusiwa maneno mengine mwenye hata siwezi nikatoa kwa kinywa changu. Ndio nakuuliza, hii ndio serikali ambayo tuko nayo. Ingekuwa ni taifa lingine, mtazamaji wangu, taifa ambalo linafuata katiba, mtu kama Aden Duale baada ya hii video kuweza kuleak, angelazimishwa aweze kuandika resignation letter kwa sababu ameweza kuact vibaya kuelekea kwa wananchi. Katika katiba ya mwaka 2010, ile katiba kuna kipengele ambacho kimeweza kuwapea wananchi wa Kenya uhuru wa kuweza kuikosoa serikali, kuweza kukosoa viongozi ambao wako mamlakani, ili viongozi wale waweze kurekebisha tabia yao. Na nielewe mtazamaji wangu, ili viongozi wale waweze kurekebisha tabia zao. And that's why tuko na mrengo wa upinzani hapa nchini. Hata mwananchi mwenye hajaweza kuridhika na hii serikali, aidha anaweza kaenda mahakamani, pili, ama aweze kufanya nini? Aweze kufanya nini? Kucriticize hii serikali. Lakini sasa viongozi kama Aden Duale wameweza kulenga yale mambo ambayo katiba imeweza kusema kwamba wananchi wako na uhuru wa kuweza kucriticize na kuweza kuitoa serikali makosa pamoja na kuweza kuwatoa viongozi makosa. Huyu mwananchi hakukosea, alikuwa anafuata katiba ya kuweza kusema kwamba kiongozi fulani ni corrupt. So ili tuweze kupata maendeleo hapa nchini, maendeleo kila kanda ya taifa, ya kiusalama, ya ulinzi, lazima kiongozi fulani aweze kuacha corruption. Hatujui kanda iliweza kushikwa lini, iliweza kunaswa lini, lakini hii kanda nimeweza kuipata ikiwa inasambazwa kwa mwendo wa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Alafu sasa huyu ndiyo mtu mwenye anasimamia wanajeshi hapa nchini, kwa sababu yeye ndiye anasimamia defense, yeye ndiye anasimamia wanajeshi KDF. Sasa huyu ndiye mtu ambaye anasimamia KDF hapa nchini. Ni kipi ambacho anakiendelea kukifanya? Swali ambalo watu wanauliza, huyu kijana mwenye alikuwa anatishiwa hivi yuko hai ama vipi? Kwa sababu katiba yenyewe inasema kwamba Mkenya kuna uhuru wa kuweza kucriticize serikali. Mkenya ameenda kucriticize serikali, ona venye anatishiwa, anaambiwa atanyolewa, ameambiwa akirudia tena atafanywa nini. Hii ni ishara kwamba katika hii serikali ya Kenya Kwanza, viongozi ambao wameweza kuchaguliwa pale, wengine wao Ni viongozi ambao hawana vigezo vya kuweza kuchaguliwa, kwa sababu kiongozi kama huyu Aden Duale hana kigezo cha kuweza kuteuliwa, kwa sababu huyu ameweza kumkosea Mkenya ambaye wanahudumia, ameweza kumkosea Mkenya ambaye waliweza kukula kiapo kwamba watamhudumia. Kama ni kiongozi bora, mtazamaji wangu, kipindi ambapo huyu mwananchi aliweza kusema kwamba Mr. Aden Duale, you are corrupt, ange come out, akuje nje atoe ushahidi wa kuonyesha kwamba yeye si corrupt. Atoe ushahidi tu wa kuweza kusema maybe kuelekea kwa wanahabari, nimeweza kusikia kwamba nimeitwa mimi ni corrupt, mimi si corrupt. Atoe ushahidi wa kutosha ambao unaonyesha kwamba yeye si fisadi. Lakini sasa badala ya kuweza kutoa ushahidi ameamua kumkamata na anachukuliwa mpaka kwake Aden Duale, sio mahakamani, anachukuliwa kwake Aden Duale, Duale ambaye anatisha, anamtishia maisha. Hapa ndipo tumeweza kufika kanda la ama taifa la Kenya. Sasa hawa ndio viongozi ambao maybe viongozi kutoka Tanzania wanaweza kuja hapa nchini wakuje kufanya benchmarking, waone jinsi ambavyo viongozi wa Kenya wanafanya kazi, because I'm even sure there are some of the leaders from Kenya ambao maybe wanaendaga Tanzania kwenda kufanya benchmarking jinsi ambavyo viongozi wa huko wanachapa kazi. Wengine wanaenda Uganda, wengine Amerika kuweza kuona jinsi ambavyo wanachapa kazi. Sasa hao viongozi ambao tuko nao kama mawaziri akina Aden Duale pamoja na wengine ni viongozi ambao watu wataweza kutamani kutoka Rwanda, Burundi, Congo, Tanzania, Uganda kukuja hapa nchini kuweza kufanya benchmarking jinsi ambavyo wanawahudumia Wakenya, kama wanatoa cheche za maneno kama hizi. Na ndio maana nimeweza kukuambia mtazamaji wangu, kama ingekuwa ni taifa lingine ambalo linafuata rule of law, kiongozi huyu, huu ni ushahidi tosha wa kuweza kumuondoa mamlakani. Angeweza kukuwa pressured aandike resignation letter, lakini kutokana na kwamba katika taifa la Kenya kitu ambacho kinaitwa rule of law akifuatwi. Rule of law it only applies kwa mama mboga na vijana wa bodaboda. Kiongozi kama huyu ataendelea kuhudumu. Hii ni ishara kwamba hata viongozi wao haya ndio wanafanya, wale viongozi wao wakuu haya ndio wanayafanya ya kutisha wananchi. Na nielewe mtazamaji wangu, sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na hii kanda. Wewe unafikiria nini mtazamaji wangu? What is your take? Sema nasi tafadhali, usikose kupiga subscription na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.